Wapendwa, tunawasalimu tena, tunasema amjambo, na tulipenda tuchangie kwa mafupi, na tulipenda pia tuwaletee ujumbe huyu ili pamoja tuelewe, na zaidi ya kuelewa, wengine tukamate zamu ya kuombea, na pia pamoja na kupokea wengine tuumbe matumaini na tusimame tena huku tukiumba moyo, tukijua ya kwamba nyakati ambazo zinaweza kuwa mbaya zinaenda kupita kumalizika na nyakati nzuri zinaenda kuja. Na tulipenda tuongee sana zaidi kuhusu nchi ya RDC. Ni nchi kubwa katika Afrika na hasa Afrika ya Kati. Ni nchi ya tatu kwa ukubwa katika Afrika na ni nchi ya kwanza kubwa katika Afrika ya Kati. Na nchi hii ni nchi ambayo ina utajiri mwingi kuliko nchi zote za Afrika, na utajiri wake ni pande zote. Ardhi yake ni utajiri, ni nchi inajaa maji, ni nchi inajaa mashamba, ni nchi iliyo na watu wakarimu, ni nchi iliyo na watu wenye kujaa talenta, na pia wengi wao wana imani ya Ukristo. Lakini siku nyingi nchi hii imeishi na ilipitia vipindi vigumu vya vita. Watu wamekufa pasipo sababu, wamama wamekamatwa kwa nguvu, watoto wadogo wameuawa, wengine wamefanya makimbizi katika nchi yao na hata nje ya nchi. Ilionekana ya kwamba Wakongomani wana karibu kila kitu pamoja nao, lakini hawarisi, hawafurahii vyote ambavyo Mungu aliwawekea karibu. Na nchi ya Kongo ni nchi ambayo Mungu alipenda pawe ndani wa Kongomani. Lakini tunaona katika nchi hii wageni wananyanyasa, wanakosesha raha, wageni wanakuja kupora, wageni wanaleta silaha, wageni wanadharau, wageni wanaua, wanatumia hata Wakongomani wenyewe kwa kuwashawishi ili waue ndugu zao, isipokuwa kwa kutajirisha mataifa ya kigeni. Lakini Bwana ameniambia kwa tariki hii 7, tunaenda tariki 8 ya mwezi huyu wa pili wa 2024, niliposikia mzigo ya kuombea nchi ya Kongo, karibu mwa saa hizo Mungu akaniambia hivi, aseme vita iliyo katikati ya Kongo RDC pamoja na hao wanaoivamia, vita hivi zaidi ni vya kiroho. Nikisema vita vya kiroho utaelewa mara moja kwamba tunaona marisase, tunaona mauaji, tunaona mataifa fulani yanakuja kwa wazi, lakini matengenezo hasa ni katika roho. Ndio maana wanasema vita hivi ni vita vya kiroho. Na tukiona katika ulimwengu wa roho kuna kundi mbili, kuna shetani na kuna Mungu. Na falme hizi mbili zinashindana, na falme hizi mbili zina watu ambao zinawatumikisha kwa kimoja na kingine. Sasa tukiona vita inayotokea katika nchi ya Kongo, ingawaje inatumikishwa na hao na wengine na wengine na wengine, lakini nyuma ya haya yote Ni vita vya kiroho, na aliye nyuma ya hiyo yote ni shetani. Biblia inatuonyesha kazi za shetani jinsi zilivyo, ni kuua, kuiba na kuangamiza. Na vita hivi tunaona shetani analenga aendelee kutawala Kongo, aiweke chini ya utumwa, aendelee kuigandamiza, aendelee kuionea. Hapendi watu wa Kongo wafikie ahadi za Bwana, wafikie kurisi, wafikie kuishi kile ambacho Bwana amewatakia kuishi, kuona na kugusa katika maisha yao kulingana na utajiri waliopewa kama Wakongomani. Na mara kwa mara giza inakuja katika nchi ya Kongo, na nuru ikitaka kutokea giza inakuja. Tukisema kuna vita kati ya nuru na giza. Tukiona nuru tunaona Mungu pia, tukiona giza tunaona shetani. Katika nuru watu wanafanya kazi na wanaendelea. Katika nuru watu hawana woga, wako salama. Katika nuru watu wana mipango ya maendeleo. Lakini katika giza watu wanawoga. Katika giza watu hawawezi kufanya kazi na hawawezi kujiendeleza. Sasa hizo sura mbili, hizo picha mbili, nuru na giza, vina vita. Hapo pia tunamwona nani? Tunamwona shetani. Lakini Mungu anasema hivi, nchi hii ya Kongo ni nuru, ina nuru, ina mwangaza, ina fununu, inatarajiwa matumaini makubwa. Ndani ya Kongo kuna neema ya ajabu iliyopo. Neema ni kusema kuna vitu ambavyo wanavyo mataifa mengi hayana. Kongo ilikirimiwa amani, sababu Wakongomani ni wana wa amani, ni watu wa amani. Na Kongo Mungu aliikirimia iwe nchi ya amani tangu mapema, pia iwe nchi kubwa yenye kujaa utukufu, ni kusema yenye vitu vikubwa vya juu vya kushangaza vya kuvutia. Hiyo ndio Kongo. Kwa njia ya ukubwa wake, kwa njia ya uwezo walionao, kwa njia ya utajiri walionao, Mungu alikuwa anapenda Kongo iendelee sana, lakini shetani amekataa hii miaka yote, na alipenda Kongo ibakie ndani ya kuchanganyikiwa, ndani ya mchanganyiko na ndani ya haya aibu. Ni hapo shetani anapiganisha. Mungu anataka watoke kwa hizo nyakati, waende kwa nyakati zipya za utukufu, nyakati zipya za maendeleo, nyakati zipya za kuidhirisha nguvu, uwezo, nyakati zipya za kuhakikisha utajiri ulio katika Kongo. Shetani anakataa, analeta mchanganyiko na anapenda nchi ibaki katika aibu, katika haya. Lakini Bwana ameniambia hivi, wakati wa hayo umemalizika. Wakati wa kubakiza Kongo kwa hizo hali, wakati wa kubakiza RDC kwa hayo maisha ya vita, ya machozi, ya njaa, ya umaskini, ya kusitofurahia kile walicho Wakongomani kwa sababu ya kuziwiliwa wabaki katika giza na katika mateso. Wakati huyo Bwana ameenda kumaliza. Katika kiti chake cha enzi, Mungu ameamua kuinua sasa Kongo. Ulimwengu wa giza, upende usipendi, wakati wa Kongo kuinuka umefika. Vita ambayo iko hapo Kongo ni vita kati ya nuru na giza, lakini Mungu ameamua sasa kuleta nuru iangaze katikati ya giza. Hata mapepo wale wenye nguvu, wenye mamlaka, wenye nguvu, watawala katika ufalme wa giza, hata wakijiweka pamoja waziwie, hawataweza, sababu Mungu ameamuru. Sauti ikasema hivi: enyi Wakongomani, haya yote ambao mnayaishi katika mateso yenu, katika maumivu ya moyo, yanaenda kuzimika, tena itazimika ghafla tu, na Kongo itaingia katika amani. Mtaona ghafla inatokea, sababu Mungu ameamua, na Kongo itaingia kwa amani. Na akaendelea kusema hivi, nchi hii itakuwa nchi ambaye dunia nzima itakuja kutafuta mapumziko, na mapumziko pande zote, kiroho, kimazingira, kijamii. Kwa wote wanaolemewa pande zote watakuja kupumzika Kongo. Akifika Kongo anapata mapumziko katika maisha yake. Sasa nasema hivi, msiogope na hivyo vitisho ambavyo mnavisikia, mtavisikia, msiogope. Muda umefika ili Mungu aokoe Kongo, na itakuwa kwa mkono wake wa ajabu. Muda umefika. Hapa ningetafsiri, je, ni kama watu wote hawajali, ni kama watu wote wanaipatia mgongo, lakini Mungu iko upande wa Kongo. Na kama Mungu akiwa upande wa Kongo, hata watu wote wasingelikuwa upande wa Kongo, kenye Mungu aliamua ndio kitatokea. Sasa ningekupa moyo Mkongomani, mahali pote ulipo katika nchi yako, jipe moyo. Ushindi na utetezi wa Bwana unakuja ili nchi ya Kongo ipate amani. Kwa picha nyingine ya pili au kwa mazungumzo ya pili tutaendelea kuongea tu juu ya Kongo na ujumbe na unabii juu ya nchi ya Kongo na wokovu ambao Mungu anaenda kupatia Wakongomani kwa nyakati hizi ambazo si nyepesi. Asante. Mungu awabariki kwa kipindi cha kwanza, tunaendelea kwa kipindi cha pili.